Na umefika saa ngapi kutoka Malindi?
Oh, nimekuja muda kama hii tu saa 11 hii.
Umefika saa 11 saa hii.
Nashukuru sana kijana kama ungenisaidia. Na nimekupigia hiyo simu kwamba uje unisaidie. Kijana wangu.
Nitakusaidia mzee kama umeweza kufika.
Nakuona kwenye siku nyingi kwenye mtandao.
Okay, ni vizuri sana kwa kuniona kwenye mtandao manzee. Kama huja subscribe please, unaona mzae ananijua na ana make sure kazi ambayo anaamua kunisupport kama BonVee. Na mimi napenda sana watu wakinisupport. Mzae, nimependa sana kwa kunisupport. Saa unaweza niambia mawili matatu, watoto wako aje?
Watoto wako poa. Kwamba uje unisaidie.
Sasa mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again and BonVee. Welcome back again into my YouTube channel. Please kama huja subscribe, remember to subscribe, to hit that button. Tufike pale 10,000 subscribers na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Yani tumekuwa shughuli huku na pale. So leo nikasema kuna one of the fan amenipigia simu manze, akaniambia BonVee, natoka Malindi. So natoka Malindi na nakuja hapa, niko by the way, niko wapi? Niko SGR. SGR Syokimau. So cameraman wangu unaweza onyesha SGR Syokimau venye inakuwa. So tukiendelea kumzaa ameniambia anakuja. So ni alinipigia ni fan. So sijamjua vizuri. Akaniambia niko na shida. So like ndio nataka tu niende nimuone atuelezee shida ni gani. So manze, wacha nione tu ni kama ameshafika, wacha nimuendee pale tutuone itakuwaje. Ndio ule cameraman wangu unaweza mulika tu uone ndio mzae anakuja. Na ni mlemavu manze. So sijui mambo ambayo ako nao siku ya leo anataka kuniambia. So manze, kama uko pale nje, subscribe to my YouTube channel tufike pale 10,000 subscribers na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Kama wewe ni mgeni hapa kwa channel ya BonVee, welcome sana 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 sana. We love you each other. Sasa mzee, mambo Na umefika saa ngapi kutoka Malindi?
Poa sana. Oh, nimekuja muda kama hii tu saa 11 hii.
Umefika saa 11 saa hii. Na unaendeleaje?
Wanasaidia.
Malindi watu wako aje?
Wako poa. Na shida tu kukuona. Unisaidie kijana wangu.
Nitakusaidia mzee kama umeweza kufika.
Nakuona kwenye siku nyingi kwenye mtandao.
Okay, ni vizuri sana kwa kuniona kwenye mtandao manzee. Kama huja subscribe please, unaona mzae ananijua na ana make sure kazi ambayo anaamua kunisupport kama BonVee. Na mimi napenda sana watu wakinisupport. Mzae, nimependa sana kwa kunisupport. Saa unaweza niambia mawili matatu, watoto wako aje?
Watoto wako poa. Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. So sijui director man wangu tusimame wapi ama hapa. So mzae, umesema Malindi kuko sawa? Watu wako wazima kabisa? Okay, wacha tusonge songe huko mbele alafu ndio tupige story mawili matatu.
Kijana wangu, kwenye kazi yako nzuri kwenye mtandao.
Asante sana mzae. Ya. Asante sana mzae kwa
Ya kwangu.
Tusimama hapo si ndio director man wangu? Okay. Sawa, wacha tu umesema wheelchair ni huko ndani?
Ni hapa. Ni hapa ya kwenye kampuni hii. Kwenye kampuni la nani hili la
Hii ya SGR.
SGR hii. SGR yangu.
Na umeweza kufika aje kutoka Malindi mpaka huku?
Na nimekuja tu Mungu kunisaidia tu na watu wema kunisaidia ndio kufika mpaka hapa. Watu wema ndio wamenisaidia tu, ni Mungu tu.
Ni Mungu. Okay, sasa mimi niko ulinipigia simu, unajua venye ulinipigia simu ukaniambia kuna mambo unataka kuniambia, venye ulipata namba yangu ukaniambia venye pastor alinisaidia.
Sawa. Si ndio?
Sasa ukaniambia nataka pia wewe usaidike.
Ni sawa.
Na sasa
Nashukuru sana kijana wangu kama ungenisaidia, na nimekupigia hiyo simu kwamba uje unisaidie.
Sasa nikuuliza mzee, kabla hatujaanza chenye kimetuleta huko.
Ni vizuri watu kukujua we ni nani.
Na mimi naitwa James.
Unatoka sehemu ya Malindi?
Natoka Malindi.
Na nikuulize mzae, kabla hatujaanza, kabla kwa kitu ambacho kilituleta hapa kwa siku ya leo, na ilikuwaje mpaka ukaweza kukua hivi? Ni shida gani?
Ni accident.
Accident.
Accident ndio gongana gari kwa gari.
Oh.
Ndio nikapata hii accident hii.
Okay. Okay, fans venye umesikia manzee, mzee alipata accident na sasa mzee umekuwa ukikaa aje?
Mimi nasaidiwa na watu tu. Nasaidiwa, mtu anakupea kitu, unasaidia watoto.
Aha. Na umesema unakuanga na wheelchair?
Hamna, sina wheelchair. Sina wheelchair hii hapa.
Okay, manzee. Huku nje manzee kuna shida mtu wangu. So manzee, venye ulinipigia simu na ni wakati ulinitumia picha yako ukaniambia mimi ni fan wako, BonVee, mimi ni fan wako. So nikasema oh, okay Mungu wangu. So ukaniambia nimefika hapa SGR, si unikujia hapa SGR. So ndio nimefika mzae, nataka unielezee, uniambie umekuja leo uko na issue gani leo?
Sio kunisaidia tu. Ni kunisaidia kijana wangu kwa sababu nakuona kila siku kwenye mtandao na nikupigia simu ukaniambia kwamba tutakutana pale na kweli sasa hivi nimefika hapa.
Na ulikuwa umeniambia kuna mwanamke ambaye mko naye kwa uhusiano wako hapa Nairobi, so ndio unataka tuende kumwona?
Tuende kumuona, lakini huyo mwanamke mimi simuamini sana.
Umwamini?
Simuamini sana. Simuamini sana tuenda, lakini simuamini sana.
Umwamini.
Natafuta kwa kitu kangu kwamba niweke mzuri, lakini simuamini sana.
Umesema ni kama unasema yeye ndiye alikuwa anakuwekea vitu zako.
Yeye alikuwa ananiwekea vitu vyangu, lakini simuamini sana.
Umwamini sana.
Simuamini sana.
We, na sasa ukimpigia simu anakuambia aje?
Ananiambia tu kwamba ipo vitu vyangu, lakini sasa hivi hata nikienda sitaona vitu vyangu.
Sasa ni kumaanisha sasa hata ukimpigia simu anachukua?
Hawezi chukua. Hawezi chukua. Hawezi chukua, lakini naeleza na tu maneno mafupi tu anakata simu.
Maneno mafupi na anakata simu.
Anakata simu.
Jameni, mtu wangu manze. Fans wale ambao mmenisikiza kutoka pale nje, wale mwenye mko hapa kwa channel ya BonVee. Nasikia mzee amefika kutoka Malindi na amefika huku na sua mimi unajua hizi vitu tunafanyanga, unajua ni ngumu, ni kazi ngumu, lakini mimi nimepata mzee na mzee all the way from Malindi amekuwa akitravel mpaka saa hii amefika hapa, alipata msamaria mwema na akamsaidia. So mzee, unataka tuende pale tujue ama itakuwaje?
Naomba tuende tu hapo tukajue kwamba ni nini.
Na saa hii tukiweza mpigia simu yake anaweza chukua kweli?
Hawezi chukua. Hawezi shika simu.
We,
Hawezi shika simu.
hawezi shika simu.
Shika simu.
Na mumekuwa na yeye uhusiano kwa miaka inatoshana aje?
Miaka imesonga kama miaka 6 saa hii.
Miaka 6. Sasa hivyo kumaanisha zile ulikuwa umeniambia, unajua sasa fans please, unajua mzaini venye alipopata hii accident, akili yake ikakuwa disturbed, unaona. So mzae aliniambia, alikuwa amenielezea vizuri na alikuwa ananisaidia na kijana wake, ni venye fare ilikosa kijana wake angefika. So lakini mzae ako kwa mikono yangu. Sasa ako kwa mikono yangu. So ndio nataka nijue, nataka mzae mpaka nataka ni make sure mzae ning'ang'ane mpaka mzae apate haki yake. So mzae, na ulikuwa umeniambia, unajua naongea mingi mpaka nasahau. Ulikuwa umeniambia like hata jana ulijaribu kumuuliza mambo na shamba nini, kuna zile misaada watu walikuwa wanawatumia. Kuna wakati mliaikaa na yeye, lakini wewe ukapata watoto walikuwa, si uliambia hakuna mama mtoto, si ndio? Mama watoto hayuko, si ndio?
Mtoto hayuko.
So mama watoto hayuko, ukaniambia huyu ulipokuwa unapata msaada, huyu ndiye alikuwa anaweka hiyo msaada.
Alikuwa ananiwekea hiyo kitu. Alikuwa ananiwekea hiyo kitu, lakini saa hii hamna.
Hamna.
Ukipiga simu, ashiki simu. Anaweza shika simu anakata.
Sasa manzo
Kijana wangu, kama nimekuona, naomba unisaidie.
Haina shida, nitakusaidia mimi.
Unisaidie.
Sasa na Malindi huwa unafanya kazi gani Malindi? Na
Tu kusaidia. Kusaidia
Na uko na watoto wangapi?
Na watoto sita.
Uko na watoto sita. We, manze fans wale mwenye mko hapa nje mnasikia mzae, huyu mwanamke sijui tutamfanyaje. Kama uko pale nje na unanyanyasa mtu kama huyu, ulaaniwe. Unasikia? Kama wewe unanisikia. Na mimi nataka saa hii, nataka nione venye mzee atasaidika. All the way from Malindi. Mzee amekuja kunitafuta kama BonVee. Nashukuru sana mzee. Mimi nang'ang'ana, nataka mzee apate haki yake. Na kutoka hapa wacha tu tuende tuone venye mzee atasaidika. Please kama huja subscribe to my channel yangu, kama wewe ni mgeni hapo, rusha comment fans, rusha comment hapo chini. Wewe ndio utaniambia huyu mzee unataka tumsaidie vipi? Mzee, si tunaweza enda tuone kutakwaje, si ndio? Wacha tu tuende tumpeleke tuone itakuwaje. Nimpeleke kwa gari sasa. Saa hii nataka niende nikutafutie mahali utalala, alafu ndio tuone itakuwaje. Before, wacha tu tuende tuone itakuwa vipi, si ndio? Oh. Mzae, na nashukuru sana, siku moja ndawatembelea pale Malindi. Sasa mimi ndio uko na mimi kwa mikono yangu mpaka tumalize, si ndio? Mimi nitakusaidia na utapata haki yako.